Dar es Salaam oye! Ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wenzangu tukiongozwa na kaka yangu Gavu, katibu wetu wa wilaya, makatibu wetu wa jumuiya mbalimbali, lakini zaidi ya wazee wetu wastaafu. Nimefarijika sana kumuona mzee Madabida, nipata nafasi ya kufanya naye kazi. Nimefurahi kumuona Joketi, katibu mkuu wetu wa UWT. Nimefurahi kuwaona waneki, tukianza na mneki wa mkoa wa Dar es Salaam, nimemwona mneki Mlao. Nimefurahi kumuona comrade na ndugu yetu mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimefurahi kuona boda boda wa machinga, lakini zaidi ya yote nimefurahi kuona Watanzania vipenzi wa Dr. Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninaweza nisipate fursa ya kuwa na mpangilio mzuri wa kuongea, na hiyo inatokana na mambo matatu. Moja, ni mwaka wa 3 na miezi 3 sijasimama kwenye podium. Lakini la pili, nimeelemewa na miyu, kwa kweli nimeelemewa na furaha. Kwa hiyo naweza nikawa nisipate bahati ya kupangilia vizuri, lakini mjue ni ugeni utokao katika likizo ya miaka 3 na miezi 3. Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu nianze na shukrani. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye mamlaka kuratibu siku na nyakati za binadamu, aliyewapa ujasiri na matumaini na kumbebesha jina langu Dr. Samia na kulipeleka kamati kuu, hatimaye neki, na mwisho akalileta kwa Watanzania kupitia tangazo la chama. Namshukuru sana Mungu kwa afya njema. Namshukuru sana Mungu kwa kuendelea kukipa Chama cha Mapinduzi nafasi, lakini zaidi ya yote kumlinda na kumtunza mwenyekiti wetu wa chama taifa. Shukrani zangu za pili ziende kwa viongozi wangu wa dini. Nimekuwa nikipata faraja katika kipindi chote, nikiombewa, nikitiwa moyo, nikitakiwa heri, na wengine wakifunga usiku na mchana, wakiamini ya kwamba Makonda bado hajamaliza analo kusudi la kufanya katika taifa hili. Na kwa sauti yao na kilio chao, wakiwemo wajane, wakiwemo wakina mama walemavu, wakiwemo makundi mbalimbali, hatimaye tarehe 22 ya mwezi huu jina langu likapata kibali tena katika taifa la Tanzania. Shukrani zangu za tatu ni kwa viongozi wangu wa chama. Wangeweza kusema Makonda hapana, lakini wakalipokea, wakaliridhia, na hatimaye ikawa wajumbe wote wa kamati kuu wakiongozwa na mwenyekiti wetu Dr. Samia, makamu wake bara ndugu yetu na comrade Ibrahim Kinana, kaka yetu na kipenzi wa wengi mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, comrade na kipenzi na mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu na kaka yangu Chongolo, wakiwemo na wengine wengi. Na hatimaye Wajumbe wote wa NEC wakalilizia. Sina zaidi ya kusema asanteni kwenu, na kwa kweli na kwa hakika sitawaangusha. Ndugu zangu na viongozi wenzangu, hakuna asiyejua historia ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua malengo ya Chama cha Mapinduzi. Hakuna asiyejua shabaha ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mimi niseme leo moja tu, iwe jua iwe mvua, CCM ndio baba lao. Wazee wetu walivyoasisi chama hiki kikitoka katika muungano wa vyama viwili, lengo lake ni kumtetea na kumpigania mnyonge, mfanyakazi, mkulima, mfanyabiashara apate haki yake. Na kwa sababu hiyo, nikiwa msemaji wa Chama cha Mapinduzi, na sio tu chama, chama tawala, na sio tu chama tawala, chama kikongwe bara la Afrika, na sio tu chama kikongwe bara la Afrika, chama cha pili kwa ukubwa duniani, sauti ya wanyonge itasikika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Dr. Samia ana ala zake nne. Moja yake anaongelea reconciliation. Na tangu niteuliwe, pana nafasi ya kupita-pita kwenye mitandao, soma maoni ya baadhi ya watu. Wengi wanahamaki na wengi wanabashasha, lakini wanahamaki wengi wao wanawaza tu Makonda ataenda kulipa kisasi, wanawaza Makonda ataenda kufanya nini. Nimeona na wengine wanaanza kuwataja watu wengine kwamba utaona sasa usiyemtaka kaja. Wengine wanasema haya, tumejifunza nini katika jambo la Makonda? Wengine wanasema haya, mbona siku hizi hatumuoni, kwa hiyo alikuwa amejificha wapi? Naomba niseme haya mbele ya hadhara hii, mbele yako mgeni rasmi na mbele ya Watanzania wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na wakereketwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sina kisasi kwa mtu yoyote, na asiwepo mtu yoyote yule akafikiri lengo langu ni kumkandamiza. Asiwepo mtu yoyote akafikiri wakati huu nitajitutumua kuonyesha mabavu dhidi ya wale waliofikiri wamenitenda mabaya. La hasha. Wale wote ambao mnahisi ya kwamba kuna jambo halikuwa sawa, mimi naelewa Mungu aliwatumia kunisaidia kumjua Mungu zaidi. Naamini Mungu alinitumia kunifanya niwe mnyenyekevu zaidi. Naamini Mungu aliwatumia ili kuniandaa kwa kazi kubwa zaidi. Msiwe na hofu, kwangu nyinyi wote ni watumishi wa Mungu. Kwa wale wataalamu wa maandiko watakumbuka kazi aliyofanya Farao katika safari ya wana wa Israeli. Watu wanaosoma haraka haraka Biblia wanaweza kafikiri Farao alikuwa ni mtumishi wa shetani. Lakini Farao alikuwepo kuchochea kusudi la Mungu dhidi ya wana wa Israeli. Ninaamini nyinyi mlikuwepo kunisaidia nifikie mahala patakatifu patakatifu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naomba ushirikiano wenu, ninaomba umoja wenu. Na wala Dr. Samia hajaniteua kuja kuhangaika na mambo ya Makonda. Ameniteua kuhangaika na itikadi, uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na wala Dr. Samia na kamati kuu Haikukaa kwenye kikao kumtafuta mtu wa kwenda kulipa kisasi. Dr. Samia na kamati kuu walikaa kutafuta mtu atakayeongeza nguvu katika kujenga imani ya Watanzania kwa Chama cha Mapinduzi. Na wala NEC haikulizia ili mimi nije nipambane na mambo yangu binafsi. Hapana. Mambo yangu binafsi yanaishia getini kwangu. Nikitoka nje, itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu yeye ndio mtaalamu wa falsafa ya reconciliation, ninaamini tumeshasameheana. Ninaamini tumeshaungana. Kazi iliyoko mbele yetu ni kukipa uhai na kukijenga chama chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua Watanzania wanafuatilia kupitia vyombo vya habari na wengi wana shauku ya kujua leo Makonda anasema nini. Na wengine wameenda mbali zaidi wakasema tuone dira yake. Wengine wakataka kuona maono, malengo na shabaha ya Makonda ni nini. Naomba niwadokeze. Hakuna maono ya Makonda. Kuna maono na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Tunayo ilani yenye zaidi ya kurasa 300 ambayo jukumu letu sisi ni kuitekeleza na kuieleza na kuwapa wananchi waamini ya kwamba chama hiki kinafanya kazi kwa malengo na makusudi ya kuwakomboa na kuwaletea maendeleo. Kwa kama kuna mtu aliwaza Makonda atakuja na mambo gani, sina ya kwangu, ninayo ya Chama cha Mapinduzi. Na hayo ya Chama cha Mapinduzi yanaongozwa na Dr. Samia ambaye yeye ndio mwenyekiti wetu na mtendaji mkuu ni Comrade Chongolo. Kwangu mimi ni kupokea na kuja kuyasema kwenu. Kwangu mimi ni kupokea na kuyatekeleza. Mimi kama na mawazo nitayatoa kwenye secretariat, na mwenyekiti wetu wa secretariat ni Chongolo. Na bahati nzuri nimepata bahati kufanya kazi na mtu ninayemfahamu, mtu ambaye nimefanya naye kazi nikiwa mkuu wa mkoa, yeye mkuu wa wilaya. Yeye anajua spidi yangu na anajua uwezo wangu, na mimi najua upendo wake na anajua uimara wake. Kwa combination hii nina uhakika CCM itatoboa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nina mambo mawili tu ya kuchomekea, mawili tu kama ikikupendeza. Dar es Salaam oye! Dr. Samia oye! Kama ikikupendeza, mawili tu. La kwanza, Chama cha Mapinduzi ni sikio la serikali na sauti ya wananchi. Kazi yetu ni kusikiliza kwa niaba ya serikali na kusema kwa niaba ya wananchi. Wananchi wanapokuwa na matatizo, CCM inalo jukumu la kusikiliza na kuyabeba, kuyasema kwa serikali. Wananchi wakiwa na manunguniko, wakiwa na huzuni, ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kubeba huzuni yao, kubeba matatizo yao na kuiambia serikali iyafanyie kazi. Naomba kutuma salamu kwa mawaziri wote. Naomba kutuma salamu. Naomba tutulie kidogo kwa ajili ya ibada.
Dar es Salaam oye! Mungu oye! Kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kusikiliza kwa kuwa sikio la serikali na kusema kwa kuwa sauti ya wananchi. Naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kutuma salamu kwa mawaziri wote, kwa wakuu wa mikoa akiwakilisha huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa watendaji wote, ya kwamba pale patakapobainika hamjafanya kazi yenu kikamilifu, chama hakitasita kuchukua hatua. Bahati nzuri tunafahamiana. Sitakuwa tayari kuwa msemaji wa chama ambacho kimepewa dhamana na wananchi na wanaomsaidia mheshimiwa mwenyekiti wanashindwa kutekeleza, nisimame hadharani kusema uongo. Hapana. Kila kiongozi wa serikali atabeba msalaba wake mwenyewe. Sijahifadhiwa miaka 3 na miezi 3 kusema uongo. Sijateuliwa na Chama cha Mapinduzi kusema uongo. Na katika kiapo chetu kiko wazi, fitina, uongo, uzushi si sehemu ya CCM. La pili, haki huinua taifa. Chama kimepewa dhamana na wananchi na chama kikaamini kwa kuunda serikali. Ni hakika kiongozi yoyote atakayebainika na chama kikajiridhisha naye mambo, Mheshimiwa Gavu, najua tumesimamisha hapa kwa kuheshimu ibada. Inajulikana kabisa, huwezi kumwona muumini anaingia msikitini na viatu. Kiongozi yoyote atakayezembea, chama kitachukua hatua bila kusubiri, kwa sababu ni wajibu wetu kukilinda, kukitetea na kukipigania. Taifa hili halina upinzani. Naomba mnisikie. Tanzania haina chama cha upinzani. Tanzania ina watoa taarifa waliojikusanya katika jina la vyama. CCM oye! Ukimwona Tundu Lissu anaongea, sio chama, ni mtu tu anatoa taarifa. Na wakati mwingine taarifa anayoweza kuitoa inawezekana kabisa ikawa imetoka kwenye chanzo ambacho sio cha ukweli au sio cha uhakika, lakini kwa sababu ni mtoa taarifa, kazi ya chama chetu ni kuzisikiliza zile taarifa zao, na baada ya kushughulika na mtoa taarifa tunashughulika na aliyesababisha hizo taarifa kutoka. Naomba niseme tena ili uweze kuelewa. Kwa mfano, Anaweza akasimama kiongozi yoyote wa chama cha kutoa taarifa akatoa taarifa ya kwamba umeme umekatika. Jukumu letu kama chama ni kushughulika na anayekata umeme kwa wananchi wetu. Huyu ametupa tu nini? Taarifa. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wanachama na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi ya kwamba taifa hili kuanzia leo tarehe 26 mwezi huu wa 10 2023 halina chama cha upinzani, bali lina vyama vya watoa, na sisi kama chama tawala tutafanyia kazi taarifa zao, kwa sababu ni chachu ya ujenzi si tu wa demokrasia, wa maendeleo katika taifa letu. Kipindi cha nyuma nilimwona kakaangu Mbowe akifanya ziara kanda ya Ziwa, na mimi kwa sababu nimezaliwa Mwanza, nimemwomba Comrade Chongolo, katibu mkuu wetu na kiongozi wetu, nitaenda nyumbani. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kumuona Dr. Mwinyi. Lakini pia nimemwomba kibali chake, nitaenda kukaa na viongozi wa bunge la Jamhuri, wabunge wetu, ambako ndio siasa inapikwa, ili waniambie wanataka mwenezi wa namna gani. Mimi naweza kuwa mwenezi wa aina yoyote ile. Ukiwa ni mcha Mungu, mnyenyekevu, mpenda haki, utaipata. Ukiwa ni mcheza rafu, kiburi, mkorofi, wa dharau, utaipata. Aina yoyote ile utakayochagua ninayo, ni uchaguzi wao. Lakini nimeona akiwa kanda ya Ziwa akitumia helikopta, na hiyo inajenga hoja ya mwenyekiti wetu ya kwamba anakuza demokrasia na uhuru wa watu kujieleza. Na leo niwaambie, tuna rais mwenye ngozi ngumu, tuna mwenyekiti asiyelialia. Unajua kuna watu wengine wanalialia kama honi, akigusa tu kidogo analia, akigusa tu kidogo analia. Tunaye Dr. Samia, mwenyekiti mashuhuri, mama mwenye kifua kipana, anayatazama mambo kwa jicho la mbali, asiyeyumbishwa. Ameruhusu mikutano ya hadhara ili kukuza na kujenga demokrasia katika lengo la zile 4R zake. Mbowe karuka na helikopta akasema ya kusema, lakini juzi nimemwona yuko nafikiri Songwe, hana helikopta. Naomba kutumia fursa hii kuiagiza serikali inayohusika na mamlaka ya vibali, kama ni watu wa anga, na waelekeza mpeni Mbowe kibali aruke na helikopta, na kama hana mafuta, nimeongea na Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amesema atamchangia. Akiruka angani tutamfata, akienda nchi kavu tutamfata, akiingia kwenye boti tutamfata, atapigwa kila kona, kwa sababu moja tu: hoja na uwezo na utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi hauna shaka.
Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote amemcheleweshea Mbowe na chama chake cha watoa taarifa kibali cha kutumia helikopta, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nikiwa msemaji chini ya mwenyekiti Dr. Samia, Mbowe apewe kibali. Na kama kaka yangu Mbowe huna mafuta, nimeshakuombea tayari.
Paul Makonda, una kitu, utafika mbali. Una kitu,
Utafika mbali.
CCM oye!
Oye! Oma.
La pili katika hilo, la pili katika hilo, la pili katika hilo, niwaombe na nitoe salamu kwa jeshi la polisi.
Makonda.
Bahati nzuri IGP tunafahamiana vizuri. Watu wamekuwa na dhana wakifikiri CCM inabebwa na polisi. Naomba kuwaomba polisi, tuachieni mikutano ya hadhara, tuachieni hawa wanaojiita chama cha watu wa taarifa, msihangaike nao. Kama ni vibali wapeni, kama ni ulinzi wapeni. Safu ya Dr. Samia imekamilika. Ameendelea kutoa elimu bure, ameendelea kujenga barabara, ameendelea kuboresha huduma ya afya, ameendelea kuongeza ndege, ameendelea kuthamini na kulinda utu wa Mtanzania. Hatuna sababu ya kuwategemea polisi. Hatuna sababu ya kuwahisi polisi ndio msaada wa Chama cha Mapinduzi. Hoja tunazo. Kwa IGP Wambura, wapeni vibali, wakitaka mikutano wapeni. Kote tuna uwezo wa kwenda na majibu tunayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie jambo moja. Leo mimi nimekuja kukabidhiwa ofisi, maana yake ndio naanza kazi baada ya kwenda kukaa pale ofisini kwa katibu mkuu wangu na kutekeleza maelekezo yake. La mwisho ambao naomba kumalizia ni moja tu. Taifa linajengwa na upendo. Ukiwa unampenda ndugu yako, hutamsema na kumsingizia. Ukiwa unampenda mwanachama mwenzako, hutamfanyia hila. Niwaombe wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, tukajenge upendo katikati yetu. Na ndio maana umemwona Dr. Samia katika kujenga mahusiano na kuimarisha umoja wa kitaifa, hajamdharau mtu kwa sababu ya kabila lake, kwa sababu ya dini yake, kwa sababu ya elimu yake, wala kipato chake. Amekuwa akifanya kazi na kila mtu, amefanya kazi na wasanii, na ndio maana leo mnaona wakina Steve wana ujasiri wa kuzunguka nchi nzima kwa sababu ya upendo wa Dr. Samia. Amefanya kazi na wamachinga, amefanya kazi na bodaboda, kila mtu bila kumpagua kwa kabila yote ile, kwa sababu amejenga katika msingi wa upendo. Wako wanaotaka kutikisa muungano wetu, wako wanaotaka tusambaratike kwa faida zao, na wengine wanafikiri muungano ukivunjika ndio watapata ushindi wa kuongoza dola. La hasha, hatuwezi kuwaacha ndugu zetu waliopigana pamoja nasi kulijenga taifa hili. Na bahati nzuri, mkuu wangu na ndugu yangu na kaka yangu, mgeni wetu leo wa heshima, Takwimu zinaonyesha ongezeko la vijana au la taifa hili ni la 4 katika nchi zote za Afrika. Kwa tunaongezeka kwa kasi ya ajabu. Na ukiangalia zaidi ya 70% ya vijana wa taifa hili wako chini ya miaka 30. Maana yake ni nini? Hatujui tena muungano, tunajua sisi ni wamoja. Hakuna ubara au Zanzibari, kwa sababu 70% iko chini ya miaka 30. Na ukipiga mahesabu ya umri wa muungano, maana wote tumezaliwa ndani ya muungano. Kama mimi niliyefikisha miaka 40 na kitu, nimezaliwa ndani ya muungano. Tafasiri yake muungano ni tunu na lulu ya kulinda na kuenzi, si tu kwa heshima ya umoja wetu, bali ya wazazi wetu na watangulizi wetu, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mzee wetu Karume. Hatutakubali uvunjike. Kama kuna watu wa taarifa wanajipanga na kutengeneza chokochoko kwa ajili ya kuhakikisha muungano unavunjika, wapeni salamu ya kwamba vijana na watoto wote waliozaliwa ndani ya muungano hawako tayari kwa historia ya wao ndio wameharibu muungano. Zaidi tutaulinda, tutautunza na tutaudumisha, si tu kwa ajili ya kizazi chetu, nasi tulizishe historia, tulisishe historia kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru tena wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee niwashukuru vyombo vya habari. Nyinyi na mimi ni wabia kwenye hii kazi. Mshahara wangu unategemea uwepo wenu. Mshahara wangu unategemea uwepo wenu. Ninawahitaji kuliko mnavyofikiri. Na bahati nzuri tuifanye kazi nzuri pamoja. Sasa tukaifanye nzuri zaidi ya kutangaza kazi njema ya mwanamama shupavu, jemedali, ndugu na daktari Samia ambaye ndio mwenyekiti wa chama hiki kwa faida ya Watanzania. Niwaombe viongozi wote wa dini muendelee kutuombea ili maneno yetu yakaotiwe munyu, na tusemapo tukaseme kama sauti ya wanyonge. Na tutakapoanza ziara, najua mneki, unajua kila tutakapopita, kama kuna mtumishi atazembea, hatuna mkopo, unalipwa pale pale. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Ninaomba ushirikiano kwako mwenyekiti wangu wa mkoa, kwa niaba ya wenyeviti wa mikoa wote. Naomba ushirikiano kwako NEC kwa niaba ya NEC wote. Naomba ushirikiano kwako katibu wangu wa mkoa kwa niaba ya katibu wa mikoa wote, na pia kwa Joketi kwa niaba ya makatibu wa jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi pamoja na kina mama. Mimi kazi yangu ni kuwasemea tu, nileteeni cha kusema na wataisoma namba.
Tuna imani na Samia. Tuna imani na Samia. Samia kweli, kweli. Hey, Samia kweli, kweli. Tuna imani.
Asante, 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 asante. Baada ya hotuba nzuri ya Comrade Paulo Makonda, katibu wa itikadi na uenezi, kwa heshima na taadhima tumeshauriana mwenyekiti wa mkoa tumruhusu mzee wetu muasisi Comrade Madabida atoe neno la shukurani na baadaye tutakuwa tumehitimisha shughuli yetu. Comrade Madabida, karibu sana.
CCM oye! Sijasikia. CCM oye! Dar es Salaam oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Comrade Gavu oye! Comrade Rabia oye! Comrade Makonda oye! Comrade Jokate oye! Na mimi je? Ndugu mgeni rasmi Comrade Issa Gavu, katibu wa NEC Organization, ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Comrade Abasi Mtemvu, ndugu katibu wa siasa na uhusiano wa kimataifa Comrade Rabia, mwenyekiti wa UWT, katibu mkuu wa UWT Comrade Jokate, ndugu mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa akiwakilisha mkoa wa Dar es Salaam ndugu Juma Simba Gaddafi, na katibu wa mkoa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi nimeletwa hapa kuja kutoa neno la shukurani, kwa sababu asiyemshukuru mwanadamu mwenzake hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo shukurani zangu kwanza kabisa ni kwa Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai, uzima na afya, na akaweza kutukusanyisha hapa kwenye tukio hili adhimu sana kwetu sote, la kuwapokea ndugu zetu, la kuwapokea watoto wetu, la kuwapokea viongozi wetu ambao wameteuliwa hivi juzi kuja kuongeza chachu ya uongozi katika Chama cha Mapinduzi. Ninapenda kuwashukuru wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, na hasa mwenyekiti wa chama chetu adhimu cha Mapinduzi, kiongozi wetu ambaye Mwenyezi Mungu amempa maono ya kuweza kutuletea majembe haya mawili. Kwangu mimi, kwa sababu ni mpenzi wa mpira, na kwa taarifa yenu mimi ni mnyama, na ninataka kukuambieni kwamba sasa hivi siasa za nchi hii zitakuwa na unyama mwingi sana. Mimi ninawafahamu wote, wote hawa wananiita mimi baba, isipokuwa yule jamaa mwenye kipara pale. Abasi Mtemvu Baba yake mdogo ni rafiki yangu, kwa hiyo ni mwanangu. Gavu mwanangu, Makonda mwanangu, Rabia mwanangu, Joketi mwanangu, baba yake nilisoma naye